I'm alright.
Are you leaving?
Especially on the road.
Are you getting the point, Baba? Come here, do you understand my point? No, I'm not leaving.
No, he's not going. Don't say he's leaving so fast. He's not going.
I'm not. No, that's what I say.
No, that's why you're going to sleep there tomorrow.
Not the country.
Yes.
I don't mean the country.
You sleep.
Unajua bwana, hili swala mimi limeniuma sana, limenitachi sana kwenye moyo wangu baada ya kuweza kuwaona hawa watoto malaika wakilia wakimlilia baba yao huyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kuonana nao siku ya jana, kuweza kuspending kutolewa auti, na leo hatimaye Diamond Platnumz ameweza kuwaaga watoto hao. Wameweza kuangua kilio kikubwa, kuweza kumwaga machozi kwa sababu hawakutegemea kama baba yao angekaa muda mfupi huo na kuweza kuwaaga. Hichi kitendo ifike mahali wasanii wajitambue, swala hili la kuzaa watoto ovyo ovyo alafu unakuja kuwatelekeza kwa mazao na unapata muda mchache kuweza kuspendi na hao watoto wakati watoto hao wanakuwa wanahitaji ukaribu mkubwa wa mzazi mmoja kama alivyofanya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz jana aliweza kuingia South Africa, alipata muda mzuri tu jana kuweza kuspending muda mrefu na watoto wake na hatimaye leo tena ameweza kuwaaga. Wewe unadhani hawa malaika wanajisikiaje kitendo ambacho baba yao amekifanya, kukaa muda mchache pasipo kupata muda wa kutosha kuspending na baba yao huyo, angali wanamuona kwa nadra sana, ni mwaka baada ya mwaka. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anafanya. Mwaka ukipita ndio anakwenda huko South Africa kwenda kuwasalimia hao watoto. Sasa watoto leo wameweza kuonyesha hisia kali sana
Ya kumwaga machozi mbele ya wazazi wao hawa wawili, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Watoto walikuwa hawataki baba yao huyo kuwaacha hapo, lakini Diamond Platnumz aliweza kuondoka bila huruma, na huku Zari akiwa anawabembeleza kwa mahaba ya dhati kabisa, Zari akiwafariji watoto hawa wawili walipokuwa wakimwaga machozi. Jambo hili limeweza kuchukuliwa kwa uzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ifike mahali nao pia wasanii waangalie hawa watoto ambao wanakuwa wanapata na wanawake tofauti tofauti na kuwaacha wanawake hao kuishi nao, kwa sababu watoto wanapata muda mchache sana wa kuspending na mzazi mmoja kama baba ilivyo kwa Diamond Platnumz. Jana hatukatai, Diamond Platnumz aliweza kufika South Africa na aliweza kuwatoa out watoto wake kuwapeleka maeneo mbalimbali na hatimaye siku ya leo tena ameweza kuwaaga. Sasa jambo hili kiukweli limeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watoto hawa wameonekana wakilia kwa hisia kubwa sana, yani wakimwaga machozi ya Diamond Platnumz kuwaaga na huku Zari aliweza kuwachukua kwa huruma na kuwarudisha katika gari ambayo Zari aliweza kuja nayo, na Diamond Platnumz akawa amepanda gari na kuweza kuondoka. Sasa watoto hawajapata muda wa kutosha kuweza kuspending na baba yao, hivyo ndo maana wakawa wanalia kwa sababu wamemkumbuka sana. Ni muda sana hawakumuona, lakini angalau kidogo kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya jana kuweza tu kuwalizisha, lakini hawajalizika na muda ambao Diamond Platnumz aliutumia jana na leo kuweza kuspending. Kama Tiffah Dangote kiukweli alikuwa akimwaga machozi, alikuwa atamani baba yake kuweza kumwacha hapo, kitendo ambacho kiukweli kimeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kuweza kujiwa juu na mashabiki kwamba muda aliotumia kuspending na watoto wake haukutosha, ndio maana watoto walikuwa wakilia itaka baba yao abaki pale South Africa, lakini Diamond Platnumz kutokana na majukumu ya hapa na pale aliweza kuwaacha na kuwapromise kwamba atarudi tena. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na jambo zito ambalo limeweza kuwagusa watu wengi sana, ikiwemo mmoja wao mimi, limeweza kunigusa na kunitachi. Kikweli nimeweza kulia sana kuwaona hawa watoto wakimwaga machozi huko South Africa wakimlilia baba yao Diamond Platnumz, kitendo ambacho kimeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine, nikutakie usiku mwema. Ni sisi Bongo Mpya, tuko hapa kila siku. Hakikisha tunabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari motomoto kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.